Kuzimu ikikushikilia huwezi kufanya chochote, na ukamwona mtu vitu anavyovifanya ni vitu vya ajabu kabisa. Unafika mahali unakuta mama kwenye ndoa anafanya vitu vya ajabu kabisa. Unafika mahali unakuta baba kwenye ndoa anafanya vitu vya ajabu kabisa. Inafika mahali unafika kwenye ofisi yako, bosi wako anakufanyia vitu vya ajabu kabisa. Sio yeye, ni nguvu ya kuzimu imekushikilia, ni nguvu ya kuzimu imekushikilia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ya kuzimu, hata kama ilikushikilia mwaka jana mwezi wa 2018, 2017, hata kama hiyo nguvu ya kuzimu ilikushikilia Januari mpaka Disemba 2017, nataka nikwambie, hata kama vyovyote vile, vyovyote ilivyokushikilia, ilikushikilia kwa namna yoyote, ilikushikilia kwenye ndoa, ilikushikilia kwenye biashara, ilikushikilia kwenye kazi, ilikushikilia kwenye ofisi, mwaka huu tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu kama aishivyo, hiyo milango lazima ivunjwe. Milango ya kuzimu lazima ivunjwe. Milango ya kuzimu lazima ivunjwe. Hata kama ilikushikilia mwaka jana, mwaka huu haiendelei tena, haiwezi kuendelea kukushikilia, haiwezi kuendelea kukushikilia. Hiyo milango ya kuzimu lazima ibomoke, lazima ibomoke, lazima ivunjwe, lazima ivunjwe. Hiyo milango ya kuzimu haitaendelea kukushikilia kwenye maisha yako, maana yupo Yehova. Hata kama hawataki kukuachia, ipo nyundo, ipo nyundo ya Yesu, ipo nyundo ya Yesu. Utavunja mlango baada ya mwingine, utavunja mlango baada ya mwingine. Hiyo milango ya kuzimu lazima ivunjike mwaka huu, lazima ivunjike. Iwe ni kwenye biashara, lazima ivunjike. Iwe ni kwenye ndoa, lazima ivunjike. Iwe ni kwenye kazi, lazima ivunjike. Iwe ni kwenye ofisi, lazima ivunjike. Iwe ni kanisani, lazima ivunjike. Iwe ni ofisini, lazima ivunjike. Iwe ni kwenye mifugo, lazima ivunjike. Iwe ni kwa watoto, lazima ivunjike. Iwe ni kwenye elimu, lazima ivunjike. Lazima ivunjike, lazima ivunjike. Maana Yesu leo anatangaza, anatangaza Yesu leo anasema, mwanangu, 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 nimekuona umeingia mwaka wa 2018, nimekuona ulivyoteseka mwaka jana, nimekuona ulivyofunga mwaka jana, milango ya kuzimu ilikufunga. Leo ninatangaza, uliumwa sana, ulilazwa sana, kila siku ni kuumwa, baba anaumwa, mama anaumwa, mtoto anaumwa, mtoto mwingine anaumwa, baba, babu amekufa, mama amepona, babu amekufa, umesafiri, umetoka hapa, umekwenda mikoani, umekwenda umezika, umerudi, kabla hujatulia kafa mwingine, unarudi kabla hujatulia kafa mwingine. Nataka nikwambie, hiyo ni milango ya kuzimu imeshikilia uchumi wako, imeshikilia uchumi wako, imeshikilia uchumi wako. Acha kulalamika na kusema vyuma vimekaza. Nataka nikwambie vyuma havijakaza, yupo Yehova. Kwa Yesu hakuna vyuma kukaza. Yesu yupo kwa ajili yako, Yesu yupo kwa ajili yako, hakuna vyuma kukaza. Nataka nikwambie yupo Yehova. Hata kama wamekushikilia kokote kule walikokushikilia, walishikilia ndoa yako, ndoa yako imekuwa ya matatizo. Nataka nikwambie hao walioshikilia, tunatangaza leo katika madhabahu hii ya kwamba Yesu ametangaza kwenye Isaya, anasema leo